Nguvu ya nguzo katika madhabahu na umuhimu wake katika nyumba ya Mungu. Nguvu ya nguzo katika madhabahu ya Mungu. Haya, nguvu ya nguzo katika madhabahu na umuhimu wake katika nyumba ya Mungu. Amen. Somo letu la jioni ya leo, tunapoelekea karibia na mwisho kabisa, andaa masikio yako vizuri na ujitahidi sana kusikia ili Mungu akafanye jambo. Amen. Nguvu ya nguzo katika madhabahu na umuhimu wake katika madhabahu ya Mungu. Nimetumia neno nguvu tangu siku ya kwanza, naweza nikaelezea mpaka siku zijazo Roho Mtakatifu atakaposema hapana, hapo sasa tumemaliza, twende kipengele kingine. Lakini najua nitakapoelezea habari ya nguvu na nitamaliza kwa mtindo huu mpaka kesho Mungu akijalia. Amen. Nini maana ya nguzo? Nguzo ni chombo ama muhimili unayesimama kushikilia jengo. Amen. Nguzo ni chombo ama muhimili unayesimama mahali kwa ajili ya kusimama kushikilia vitu vingine viweze kukaa sawasawa. Amen. Kwa hivyo ndio maana somo letu tunasema nguvu ya nguzo katika madhabahu na umuhimu wake katika nyumba ya Mungu. Amen. Kwa hivyo nguzo katika madhabahu ni za muhimu, ni za muhimu tena katika nyumba ya Mungu. Nguzo zina umuhimu sana katika jengo. Uzuri jengo letu lina nguzo. Amen. Kuna nguzo za kila namna hapa kwenye jengo letu. Amina. Na kila nguzo ina thamani pale ilipo kwa kazi yake. Amen. Nguzo kwa lugha rahisi ni hii hapa, kwa karibu yangu kabisa, hii hapa. Sasa katika jengo letu kuna nguzo zimezunguka huku katikati, pembeni kuna nguzo. Somo langu linasema nguvu ya nguzo katika madhabahu na umuhimu wake katika nyumba ya Mungu. Kuna umuhimu wa kuwepo kwa nguzo. Amen. Madhabahu, tunapozungumzia habari ya madhabahu, tunazungumzia mahali hapa tunapoingia kuabudu ni madhabahu ya Mungu. Amen. Na mahali hapa kwenye jengo letu hili ambayo tumeliandaa kwa madhabahu ambayo tutamwabudia Mungu hapa, ambalo kanisa la Mungu litakuja liingia hapa lianze kuabudu. Kanisa ni wewe na mimi. Amen. Hapa tuko kwenye jengo ambalo tunaliita madhabahu. Sasa tumeandaa jengo kwa ajili ya kanisa. Mara nyingi tumekuwa tukisema naenda kanisani, lakini wewe mwenyewe ndiye kanisa. Amen. Wewe ndiye kanisa. Amina. Wewe ndio kanisa Yesu aliyekuita akajichagulia kanisa takatifu teule ni wewe. Sasa tunapozungumzia nguzo katika madhabahu, nazungumzia sasa nguzo katika nyumba ya Mungu hizi hapa kabisa za asili kabisa, tumeziona nguzo zimejenga hili jengo. Amina. Na kila nguzo hapa ina kazi yake. Hapa tunaona kuna nguzo ya mti, kuna ile pale ni kama mbao, ile pale ya duara, ile pale nene nguzo ya mti, ile nene tena inachipua, ile kule nyembamba chipua, nyingine zitakuwa fupi kidogo, zingine ni nene, lakini unaona zote ni kama ndefu, lakini kuna fupi kama ile pale. Lakini kila moja ina muhimu wake pale ilipo. Amen. Kuna nguzo za katikati katika nyumba. Yaani mfano mzuri hapo utaupata. Kuna nguzo za katikati pale zimeshikia mwamba katikati na nguzo nyingine hiyo. Amen. Pamoja kuna nguzo zimezunguka huko, lakini kuna nguzo kuu za katikati. Amen. Kwa hivyo Ya nguzo katika madhabahu na umuhimu wake katika nyumba ya Mungu. Kila nguzo ina thamani yake, kila nguzo ina kazi yake. Ile pale nyembamba haiwezi kusema wewe ni mwembamba, wewe ni mnene, hufai kukaa hapo, toka. Wewe hapo umekaa kama banzi hapo, hufai, toka. Ile pale haiwezi kusema wewe toka. Kila mmoja imefanya kazi pale. Amen. Kila mmoja kwenye jengo letu, kila nguzo imeshikilia mahali pake na inafanya kazi yake. Amen. Ndivyo ilivyo Yesu Kristo alipokuja hapa ulimwenguni, alichagua nguzo 12 akaziita mitume. Amen. Yeye Yesu Kristo alitoka mbinguni kama nguzo kuu, ambayo alipokuja alichagua tena nguzo nyingine 12 akaziita mitume. Amen. Yesu ndiye nguzo kuu. Kama tunavyoona kwenye jengo letu kuna nguzo kuu zilizoshikilia katikati. Amen. Lakini alienda akachagua nguzo nyingine 12 akaziita mitume, na wale aliowachagua katika wanafunzi wake akawaita mitume. Amen. Sasa nazungumza somo ambalo linatakiwa uwe makini kidogo kunielewa. Nimezungumza kwa habari ya nguzo, nguzo kabisa kwenye jengo letu. Kila nguzo ina kazi yake. Ile nguzo pale nimesema fupi, lakini bado pale ilipo ina kazi. Amen. Na hapa kuna nguzo nyembamba, lakini yote zina kazi. Ile pale haiwezi kumwambia wewe mwembamba, mbona umekaa hapa? Lakini ile nene imekaa pale, mwembamba amekaa hapa, ifanye kazi yake. Hii nayo hapa ya kama mbao kidogo imekaa kama banzi, nayo ina kazi yake. Hii hapa nayo nyembamba kidogo imekaa hapa, ina kazi yake. Ile pale nene inachipua ina kazi yake. Hizi za katikati haiwezi kusema wewe hapo umekuwa mfupi kidogo toka. Inasema na yenyewe ina kazi yake, zimekaa zinashikilia paka huko. Kwa hiyo Yesu alipokuja kutoka mbinguni alikuja kama nguzo kuu, kama nguzo kuu hapa duniani. Na alipofika alipata wanafunzi, katikati yao alichagua nguzo 12 kwa ajili ya kazi ya ufalme wa Mungu. Na Biblia inatuweka wazi kabisa, soma katika Luka ile sura ya 6 mstari wa 12 hadi wa 13. Hiyo miwili inatutosha. Ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu. Hata ilipokuwa mchana, aliwaita wanafunzi wake, akachagua 12 miongoni mwao ambao aliwaita mitume. Amen. Huyu anayesoma ni yule alisoma darasa la kwanza mpaka la sita, hajui kusoma a, e, i, u, mama hajui, shangazi hajui. Hiyo ndio historia ya maisha yangu. Nilienda shuleni kuanzia la kwanza. Shule nimesoma pekua, natoka mbali niende shuleni nikashike namba saa 1, tunaamka saa 11 tukashike namba saa 1. Mvua na umande yote miaka 5 6. Watoto wenzangu wanakuja, mimi nilikuwa najua kukopi mwandiko ubaoni na kopi naandika vizuri sana ule mwandiko, kuchonga sanamu, kuwachongea stadi za kazi vile vya kubumba vizuri sana, lakini sijui kusoma. Mama, shangazi, mwalimu amepambana, piga fimbo nyingi, sijui kusoma. Mama, shangazi sijui, baba sijui. Tulipoenda kufunga term moja, tulifunga shule kama hivi mwezi wa sita walivyofunga wanafunzi. Sasa tulikuwa tunatakiwa kurudi, tukirudi tunaenda sisi la saba. Tumerudi la saba kipindi hicho. Tuliporudi la saba, nimekaa darasani ule mwezi wa kwanza, wa pili, nikaona kama mtu amefunua ndoo iliyokuwa imefunikwa hapa juu yake. Nikaona fia kitu kimefunuliwa, alafu nikaanza kujua shangazi, Tanzania, sijui nini nini nini, nikaanza kusoma ndio hivi, nikabaki na shangaa, ndio hivi, ndio hivi, ndio hivi. Inawezekana umeingia hapo, walikuchezea akili na ufahamu wako wameukandamiza. Yesu atakufungua. Ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba, akakesha huko usiku kucha akamwomba Mungu. Aliporudi, Biblia inasema hata ilipokuwa mchana aliwaita wanafunzi wake, akachagua huko 12 akawaita mitume. Amen. Amen. Yesu aliwaita mitume. Ndipo hapo ukiendelea mbele anasema akamwita mwingine, akamwita Simioni aitwaye jina lake la pili Petro, Andrea nduguye, na Yakobo na kadhalika hivyo, Filipo na Bartimayo, akawaita hivyo. Mpaka na yule mnyongaji alikuwa hapo ametajwa kwenye orodha hii. Eh? Na Mathayo na Tomaso na Yakobo wa Alfayo na Simoni aitwaye Zelote, Na Yuda Yakobo na Yuda Iskariote ndiye yule aliyemsaliti. Alikuwa amewachagua wanafunzi 12, lakini katika wale waliowachagua kuwa nguzo katika ufalme wa Mungu, kuwa nguzo, kuwa shirika pamoja naye, Yuda mmoja aligeuka akamsaliti Bwana wake mpaka akaenda kujinyonga. Kwa hiyo napoelezea Yesu ni nguzo kuu iliyotoka mbinguni, baada ya kuja alichagua nguzo 12 na maana kubwa. Katika madhabahu ya Mungu tuna nguzo aina mbalimbali. Nguzo ya kwanza ni mchungaji kama nguzo ya kati, kiongozi. Yeye ndiye nguzo kuu Mungu aliyemuita, naye amechagua wengine katikati yetu na wengine tumewekwa humu. Kila mmoja ni nguzo kwa nafasi yake. Kuna nguzo za wazee, kuna nguzo za mashemasi, kuna nguzo ziko mbalimbali waimbaji, kuna nguzo mbalimbali ziko kwenye vitu vya mama, kuna nguzo za wainjilisti, kuna nguzo za walimu, kuna nguzo za wale wengine tu ni washirika, lakini bado kila mmoja ni nguzo kwa sehemu yake katika ufalme wa Mungu. Amen. Hivi mnanielewa vizuri? Kila mmoja ni nguzo katika nyumba ya Mungu. Kuna nguzo kuu ni mchungaji. Basi kuna nguzo zingine zote ambazo anaweza akachagua nguzo sehemu mbalimbali, na kila nguzo iliyopo ina kazi yake. Usijidharau pale ulipo, wewe ni nguzo pale mahali ulipo. Mungu amekuita kutoka Misri kwenye utumwa wa mateso, umepokea wokovu wa Bwana. Wewe unaweza kuwa ni nguzo kwenye familia yako. Waambie wengine habari njema, waambie ndugu zako habari njema, ili waweze kupokea neema ya wokovu. Usijidharau, wewe ni nguzo. Unapoenda mashariki, sema ukweli kwamba Yesu ni Bwana. Unapoenda kazini, sema Yesu ni Bwana. Unapopanda daladala, waambie Yesu ni Bwana. Unapokuwa mahali popote, kwenye kufua nguo, kwenye kupiga stori, jiheshimu, wewe ni nguzo, umechaguliwa na Mungu. Usijidharau. Amen. Umechaguliwa na Mungu, wewe ni nguzo ya muhimu sana mbele za Mungu. Amen. Wewe ni mwimbaji hapa kanisani, imba kwa uaminifu, imba ukiwa umejiamini kwamba mimi ni nguzo kwa nafasi yangu ya uimbaji. Wewe ni mzee wa kanisa, jiamini, mimi ni mzee wa kanisa na ni wa thamani nilipokaa, natumia kwa halali nafasi yako. Wewe ni shemasi, fanya kama nguzo uliyeteuliwa, kaa pale, tumika kwa halali. Amen. Wewe ni mwenyekiti wa mama, sijui ni mwalimu wa watoto, mwalimu wa Sunday school, tumika kwa halali. Basi na wewe Mungu ambaye bado hajakupa nyadhifa yote kwenye huduma, basi endelea kushiriki kama nguzo, na hakuna mtu asiye nguzo kanisani. Kila mmoja ni nguzo, kila mmoja anaweza kusema, kila mmoja anaweza kushuhudia wengine, ni nguzo kila mmoja katika ufalme wa Mungu. Vile vile kwenye madhabahu za wachawi, ushirikina kule kuna nguzo, kuna nguzo zina majina, kuna mtemi, kuna mtemi utakuta kuna wengine wana vyeo vingine wanaitwa kule tunawaita Wahemba, kuna Wahemba, eh? Kuna vyeo mbalimbali unaendelea mle Wahemba, kuna hao waosha madawa njiani, eh? Yaani kuna vitu mbalimbali kila mmoja anajua nafasi yake. Wewe peleka mgonjwa kamuogeshe mtoni, anajua nafasi yake. Wewe utapikia wageni hapa, wagonjwa watu waliokuja hapo utapikia, anajua nafasi yake. Huyu anajua wewe utakapo utapiga vingoma ngoma tuimbe, wanajua nafasi zao. Hao wanajua kabisa wataenda kutegetega madawa kule njia panda, wanajua nafasi zao, wanajiona ni nguzo katika ule ufalme. Na sisi watoto wa Mungu ni nguzo zenye thamani katika madhabahu ya Mungu. Tembea kifua mbele, jasiri, kwa kuwa umechaguliwa, upo mahali sahihi kwa ajili ya kuambia, kumwabudu Mungu na kuita Mungu, na umtumikie ukiwa umejihakikisha kwamba Mungu ni baba yangu. Amen. Na amekuchagua kama nguzo. Amen. Usijishushe wala usijidharau. Wewe ni mtu wa thamani mbele za Mungu. Wewe ni nguzo ya thamani pale ulipo. Hawezi kusema kwa sababu wewe ni mnene hivi, mimi ndio mwenye maana sana. Wengine ni mfupi hivi. Hakuna mrefu wala mfupi. Sijui akiongea mate anaruka, hamna. Mungu amekuchagua na anakuona kama nguzo katika ufalme wake. Tukiambatana na nguzo kuu, tutafanya mambo makubwa ya kushangaza katika ufalme wa Mungu. Lazima tuende bega kwa bega pamoja na nguzo kuu. Yuko mchungaji, yuko mama mchungaji. Tukiambatana pamoja, tukitembea pamoja na wazee na mashemasi na sisi wengine ambao bado hatujaingia kuwa nguzo katika sekta fulani, tunakuwa nguzo mbele za Mungu, tunayetangaza habari njema, tunatangaza matendo makuu kwamba Yesu ameniokoa. Amen. Jiamini pale ulipo, usiogope.
Usiogope imeandikwa mara 365 kwenye Biblia yako. Mungu alipowaambia wana wa Israeli, anamwambia Musa, waambie wasiogope, wasonge mbele tu, watauona wokovu utakaowafanyia hivi leo. Huyo Farao au Wamisri wanaoona leo hawatawaona tena. Waambie wasiogope, songeni mbele. Amen. Nimekuja leo niwaambie msiogope. Wewe ni nguzo ya thamani, ni nguzo yenye umuhimu katika madhabahu ya Mungu na hapa kwenye nyumba ya Mungu. Hata mmoja usije ukamdharau mwenzako, wala usije ukajishusha, wala usije ukajiona huna maana. Wewe ni wa thamani. Amen. Baba, naomba nisomee Hosea ile sura ya 7 mstari wa 8. Hawa mitume aliwachagua Yesu, akawatuma waende kila mahali alikotaka. Ukisoma nini hiyo Luka hiyo hiyo 10, ukirudi mstari wa kwanza unaona kitu alichokifanya Yesu. Anasema akawatuma waende kila mahali alikoazimia kwenda yeye. Acha nikusomee hiyo. Basi baada ya hayo Bwana aliweka na wengine 70. Kwa hiyo hapa alikuwa ameshaongeza wamefika hadi 70. Akasema baada ya kuongezeka wale 70 akawatuma wawili wawili wamtangulie kwenda kila njia na kila mahali alipokusudia kwenda mwenyewe. Umeona? Pale alipotaka kwenda kwanza akawatuma akasema nendeni. Tunajua katika ushirika wapo mashemasi. Tuko mashemasi ni jicho la kanisa, jicho la mchungaji. Pale mchungaji haoni, wewe unaona kwanza. Je, kuna nini kinaendelea? Wanamsemaje? Wanamzungumzaje? Wanamsema sema vipi? Unakuwa jicho. Kuna vitu vyetu huko nje, tumeweka magari, tumepaki maprado, tumepaki vitu mbalimbali. So wewe ni jicho, unaangalia watu wamekaa vizuri na kila kitu kimekaa vizuri. Jicho, amen. Jicho. So sikia watu huko wameanza kusema ushirika wenu, wameusema, wanasema, wewe unasikia tu umekaa kimya. Sasa unakuwaje nguzo yenye umuhimu katika ule ushirika? Utakuwaje nguzo bora kwenye hilo jengo? Sitaanza jengo litaanza kuanguka upande upande. Amen. Tusomee Hosea baba. Hosea sura ya 7 mstari ule wa 8.
Hosea 7 mstari wa 8. Efraimu ajichanganya na mataifa.
Sikiliza habari hizi za Efraimu. Efraimu alikuwa ni mtoto wa Yusufu, aliwazaa kule Misri watoto wawili, Manase na Efraimu. Efraimu ni mdogo. Efraimu alipata kibali mbele za Mungu akawaongoza Israeli pia. Lakini hapa Biblia inatuambia Efraimu Amejichanganya na mataifa.
ajichanganya na mataifa. Efraimu ni mkate usiogeuzwa.
Tena Efraimu amekuwa mkate usiyegeuza.
Wageni wamekula nguvu zake.
Wageni wamekula nguvu zake.
Naye hana habari.
Naye hana habari.
Na nywele za mvi zimeonekana huko na huko.
Na huko kichwani mwake nywele za mvi zimeonekana huku na huku na huku na huku,
naye hana habari.
Naye hana habari.
10.
Ndiyo.
Na kiburi cha Israeli chamshuhudia mbele za uso wake.
Na hata kiburi cha Israeli kilikuwa kinamshuhudia mbele zake,
ila hata hivyo hawakumrudia Bwana.
Hata hakuhangaika. Amina, imetosha. Imetosha kabisa. Nataka mistari yangu hii miwili, 8 na 9, ende nikashuhudie watu muda mfupi. Tunasikia habari hizi za Efraimu. Mungu alimchagua Efraimu kama nguzo ili asimame katika taifa la Israeli kwa kipindi fulani kuliongoza. Lakini Efraimu ilifikia sehemu akajichanganya na watu wa mataifa. Wale watu wa mataifa, Biblia inasema cha kwanza alichokifanya, wageni wakamla, wakala nguvu zake. Baada tu ya kujichanganya nini? Kwanza moja, hiyo namba 8, mstari wa 8. Efraimu ajichanganya na mataifa, amekuwa kama mkate usioweza kugeuzwa. Alipojichanganya tu akawa mkate usiofanyaje? Akasahau kwamba yeye ni nguzo aliyechaguliwa na ni nguzo yenye nguvu katika madhabahu ya Mungu na ya muhimu sana. Akajichanganya wageni walipo pale, alipojichanganya akawa kama mkate usioweza kugeuka. Unajua mkate ukikataa kuumuka? Unajua mkate ukikataa kuumuka, mkate ukikataa kuumuka waga ukigeuza hivi unakuwa hutaki kutoka kwenye ile dude, unang'ang'ania hivi. Kuna watu ambao wako ni nguzo makanisani, lakini anaweza kufanya kitu akaambiwa hata asigeuke, kwamba nabadilika nitoke kwenye njia hii. Ataambiwa na kuambiliwa na kuambiwa asiambilike. Biblia inaniambia Efraimu amekuwa mkate usiyegeuzwa, wageni wamekula nguvu zake, naye hana habari, ametulia. Wenyeji wamekwisha kula nguvu. Wamekulaje nguvu?
Ni ile umekutana na rafiki yako. Usikubali marafiki wa kunyonye nguvu, watu wasioamini. Wewe umejitambua kwamba Mungu amekuita, unafika kule unafua nguo mtoni au unafanya kulima shambani na mtu ushirika hajiamini, unalima tu, anaweza kupigia habari za waganga kienyeji, anakupigia habari za kwenda kwenye mizimu na anakushuhudia habari za uganga mpaka mwisho, lakini wewe umwambia habari za Mungu wako. Maana yake nini? Unanyonywa nguvu, wageni wanaanza kula. Efraimu alijichanganya na makabila mengine, akajikuta ameenda kuabudu sanamu mapema mno. Ameshajichanganya na tabia za makabila, mataifa. Na wakati alikuwa amesimama kama nguzo vizuri. Mungu amekuchagua wewe, simama kama nguzo pale ulipo. Simama kama nguzo pamoja na nguzo kuu. Kuna jambo, njoo kwa nguzo kuu, mwambie nguzo kuu, Bwana, kuna jambo moja mbili tatu, tulishughulikieje? Amen. Kataa tabia za Efraimu, kuwa kama mkate usiyegeuka. Efraimu ameichanganya na mataifa, wageni wamekula nguvu zake. Wageni wamekula nguvu zake. Unaweza ukaliwa nguvu kidogo kidogo unapokaa na watu wasioamini sawasawa na wakakuzidi nguvu. Ni heri wewe wazidi, sio waachie wakuzidi. Wewe unakuwa ni mtu uliyeamini. Unasikia mtu anakupigia, yani anakuanzishia hadithi tangia asubuhi, hausikii Yesu, hausikii Mungu. Yeye ni habari tu za uchawi, ni habari tu za hivi, na wewe umetulia tu kimya. Mara anakuambia mimi demu wangu, mara anakuambia mimi na kibuzi changu na kichunaga. Wewe umekwenda tu unamsikiliza. Kitakachokuja mafaili yako yataliwa, utaingia hata wewe utatamani tamaa zake. Lazima tuwe makini wapendwa, sisi ni nguzo za thamani katika nyumba ya Mungu. Amen, amen. Naye ana habari. Naam, nywele za mvi zimeonekana huko na huko kichwani mwake juu, huko juu ya kichwa chake, hana habari. Efraimu ilitegemeana kwamba pamoja na mvi ilionekana mtu mwenye mvi anakuwa na akili, yaani hekima fulani ya kupambanua. Lakini bado Efraimu pamoja inaonekana na mvi, lakini hana habari. Kataa hali unajiona kabisa ninataka kuzama mahali kwenye dimbwi baya, na wewe hauna habari. Chomoka huko, unaota mandoto unalishwa. Chomoka mbio, unaota mandoto unarudishwa nyuma, mara unakimbizwa. Chomoka mbio, endelea kupambana kuomba, sio usilale. Amen, usilale kabisa. Amen. Yaani kuna tabia ambazo zinaweza zikakurudisha chini. Mara unasikia ndoto zimekuja ni mbaya, unaogopa, unasinyaa hivi. Mara unasikia watu wanasema wati pale yule jamaa ni mchawi, nao umehamia huo mtaa, unaanza kuogopa. Wewe ni nguzo wa aina gani sasa? Yaani wewe Mungu amekuita na amekuchagua kama nguzo pale kwenye mtaa wako, uweze kubadilisha harufu ya pale, inukie utakatifu, uchawi upotelee pale huko. Alafu unafika tena unaogopa. Bundi kakalia tu juu, unaogopa. Wewe nguzo gani bwana? Hebu changamka, wewe nguzo imara. Amen. Sisi tuliyemwamini Yesu, tumechaguliwa na Yesu, tunakuwa nguzo thabiti. Amen. Amen. Narudia tena, salamu hii ni ya mtu. Ukiwa ulibeba chungu na ilikuwa ni mganga ama ni kwenye mila za kwenu, kwambia tubebe hili chungu twende tukatambike. Jioni hii nikianza kuomba, njoo niambie sikioni, Baba, ni mimi hapa nilibeba mtungi. Amen. Mungu anataka kutoe kwenye utumwa wa mateso unaendelea kuteseka nao. Sasa uliona ni kitu cha rahisi, lakini unaingizwa kwenye uchawi bila kutambua unafanya nini. Lazima tuwe makini, tuwe macho. Sisi ni nguzo za thamani katika nyumba ya Mungu. Amen. Nitakuonyesha nguzo katika ile upande wa kule zinavyotenda kazi. Wamesimama kujitambua, kufanya kila kitu kama nilivyosema. Kaka yangu mkubwa alikuwa mtemi, kaka yangu yule mtemi alinipa uganga. Kaka yangu mkubwa alikuwa anatembea na yule mtemi. Yeye alikuwa akibeba mikoba yake kwenda kila mahali, na akisafiri anaenda naye, kwenda kufanya vitu anaenda naye, mpaka akawa na yeye fundi, akawa anamuelekeza kafanye hiki, kafanye hiki, kafanye na kile, kafanye na kile. Kwa nini? Alikubali kuwa nguzo na unyenyekevu chini yake ili akapokea ile mambo. Amen. Unaweza ukajikuta unasikia hali kiu mbalimbali zinaumbika kwenye maisha yako, na hali Mungu amekuchagua kama nguzo, wewe tena umeanza kutulia kimya. Pambana na kila hali, Umeokoka huko hapa, lakini bado mwili wako na kila fikra zinatenda kazi. Lazima tuwe macho kupambana na kupambana na kuzidi kushindana na zaidi ya kushindana, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana, katika uwezo wa nguvu zake. Usiogope hata kitu kimoja kije kuondoa hatua moja kurudisha nyuma. Songa mbele daima. Amen. Kwa kuwa wewe ni nguzo ya thamani katika nyumba ya Mungu. Inawezekana ni mwinjilisti, wewe ni nguzo ya thamani. Wewe ni mwimbaji, nguzo ya thamani. Wewe ni mshirika ambaye umeamua kuchagua, mimi nakaa sasa, nataka nisikilize, nitakuwa naenda mara moja moja kushuhudia. Wewe ni mtu wa thamani, ni nguzo katika nyumba ya Mungu. Amen. Jiamini, tembea kifua mbele. Ukishakuwa na Yesu ndani yako, hakuna majini, hakuna mapepo. Wewe ni nguzo katika taifa la Tanzania. Utageuza mambo ya mauti katika taifa, utageuza kwenye mitaa yako, utatamka maneno ya baraka, utatamka kila tamko katika ardhi, kwa sababu Mungu amekuchagua wewe kama nguzo katika taifa hili. Yaani ni kama kiini cha mti ndani ya mti mbichi. Mti ule una kiini ndani, kikikauka na mti umekufa. Amen. Kwa hivyo hebu kubali kuwa kiini mahali ulipo, uweze kutoa, yani kuwa chumvi mahali pale, usababishe hasara kwa shetani. Yaani usiogope maneno anayosema, usiogope utakayosikia kwa masikio yako, bali wewe jitahidi kukaza mwendo kwenda mbele, ukijua ya kwamba mimi nimeitwa. Watasema unaenda kama unataka kufa kesho, waambie ninaye Yesu mkubwa, mimi ni tajiri katika ufalme wa Mungu. Itamsaidia nini mtu kupata ulimwengu wote alafu ghafla nenda jehanamu ya moto? Itamsaidia nini? Si heri wewe uliye na Yesu utaenda uzima milele. Na baada ya uzima milele Yesu anasema tawafuta machozi kwa mateso mliyoyapitia muda mrefu. Sisi ni watu wenye nguvu, usiogope. Sisi ni watu wenye mamlaka. Amen. Yesu ametupa mamlaka kubwa. Ukisoma hiyo hiyo 10, twende mstari wa 17, ukisoma mpaka 18 wa 19, unasema nimewapa amri. Baada wamesema tumerudi wale 70, wamerudi wale 70, wamerudi kwa furaha. Baba, kwa jina lako Bwana, kwa jina lako mapepo wametutii. Kaambia nimewapa amri. Nilipomuona shetani ameanguka, akawafunulia siri kwenye lile jina langu niliwapa, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka, nge na nguvu zote za ule mwovu, wala hakuna kitu cha kuwazuru. Usiogope majini, usiogope wachawi, usiogope waganga, hata kama wametambika wameweka njia panda, hata kama wamemwaga maunga yao, wamemwaga mausembe, pita pale, kanyaga kwa jina la Yesu, na takasa kwa damu ya Yesu Kristo, na achilia moto kwa jina la Yesu. Imeandikwa katika Malaki, kazi zote za mwovu zitakuwa chini ya miguu yetu kama majivu punde tu. Kisoma katika Warumi anasema naye Mungu wa amani atamseta shetani chini ya miguu yetu kwa upesi. Warumi ngapi? 4:16. Amen. Kwenye Malaki ni kule 2 kama mstari kama 4 kule hivi. Usiogope. Amen.
Kwa hiyo Warumi 4:16.
Ndiyo.
Kwa hiyo ilitoka katika imani.
Wa 4 hiyo.
4:16.
4.
4:16.
Mstari wa 20 huo.
Mstari wa 20.
Inanigomea. Inanigomea. Mstari wa 6, 6 huko hapo. 6, no. Waibrania. No. Hiyo ni Warumi. Na Mungu amani tamseta shetani kwa upesi chini ya miguu yetu. 4. Ina nikatalia 16 huo mstari unasema, mstari wa 20 unasemaje? Hiyo 4.
4:20, lakini akiona ahadi ya Mungu.
16 20.
16 16:20.
Tuone pale.
Naye Mungu Naye Mungu wa amani atamseta shetani chini ya miguu yenu upesi.
hapo hapo. Naye Mungu wa amani atamseta shetani chini ya miguu yenu upesi. Kwa nini? Unaposema kwa jina la Yesu na kanyaga na bomoa na piga kwa upesi, Mungu anafanya kama vile unapochukua mahindi na maharage, unaweza ukachanganya kwenye kitu ukayatwanga kwa pamoja, pa ukayatwanga yote mseto, ukayatwanga pamoja. Yaani anamseta pale chini ya miguu yetu tunapoomba kwa jina la Yesu, kwa mamlaka anakuja anamseta. Kuseta maana yake ni kama kutwanga hivi, kukiua kabisa. Amen. Tumepewa mamlaka, tumepewa siri kubwa watu tulioamini. Mnayo siri kubwa kutoka katika ufalme wa Mungu.
Ukiwa kama nguzo katika madhabahu. Hii ni siri ya watakatifu mliyopewa. Mmepewa jina lipitalo kila jina. Ukisoma Matendo ya Mitume ile sura ya 4:12 mstari, mmepewa jina